Ni Julai 16 ya mwaka 2019. Karibu sana kwenye uchambuzi wa magazeti wa leo siku ya Jumanne. Jina langu ni Janet Mesomapya. Kila Jumanne huwa tunapata kuangalia matoleo maalumu ya Afrika Mashariki ya magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News. Na leo niko hapa kwa ajili hiyo. Karibu sana. Naanza na gazeti la Daily News ambapo kwenye toleo hili la leo la Afrika Mashariki habari kubwa ni JPM ataka wananchi kuchagua viongozi wenye maadili katika uchaguzi ujao wa serikali za mtaa. Ni habari kubwa hiyo kwenye ukurasa huu wa mbele, lakini pia nyingine ni Jumuiya ya Afrika Mashariki ya wasifu JPM na Uhuru Kenyatta kwa juhudi zao za kuimarisha mtengamano na kukuza sekta binafsi. Pia ni nyingine hiyo ya kuisoma kwenye gazeti hili. Na watatu wafikishwa mahakamani kwa wizi wa dhahabu ya thamani ya shilingi milioni 500. Pia ni mkasa mwingine unaweza ukasoma kwenye gazeti hili la Daily News. Kwenye michezo na burudani, Boko atabiri ushindani mkubwa wa namba Simba mpya, lakini pia Ajib Mkude waitwa tena, kocha ataja kikosi michuano ya CAN. Habari nyingine ya michezo pia ambayo utaipata kwenye gazeti hili ni kocha Azam asema pambano lake dhidi ya TP Mazembe ni kipimo kizuri, na Vanessa Mdee achaguliwa kuwa moja ya majaji wa shindano la East Africa's Got Talent. Ni habari hizo ambazo utazisoma kama utapata nakala ya gazeti hili la Daily News la leo. Kwa upande wa gazeti la HabariLeo kuna habari kubwa inayosema watano mbaroni kwa mauaji ya Watanzania. Lakini pia habari nyingine ni JPM asema msichague wala rushwa, ni nyingine hiyo pia kuisoma. Tanzania Uganda zaja na jukwaa la biashara, pia ni habari nyingine hiyo, fursa nzuri kabisa, unaweza ukasoma habari hii kwenye gazeti hili. Na Rwanda kutengeneza dawa za saratani, pia ni nyingine hiyo ya kutokuikosa kabisa siku hii ya leo. Kwenye michezo na burudani, Kaseja arudishwa Stars, lakini pia Simba yatua na Tambo Afrika Kusini. Nyingine ni Azam kuikabili Mazembe leo na kocha Algeria afagilia wazawa. Ni baadhi tu ya habari hizo ambazo utazipata kwenye gazeti hili la HabariLeo la leo. Ukipata nakala ya magazeti haya mawili Daily News na HabariLeo, ikiwa leo ni matoleo maalum ya Afrika Mashariki kama nilivyokujulisha hapo mwanzo, utasoma habari hizi pamoja na nyingine kem kem ambazo zimeandikwa kwenye kurasa zake za ndani. Tunaendelea kuhabarisha kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital, lakini pia kupitia tovuti zetu za HabariLeo na Daily News na kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Asante sana kuendelea kufuatilia uchambuzi wa magazeti kila asubuhi. Jina langu ni Janet Mesomapya, siku njema kwako.